Rama, Rama. Wakenya hadi mnafungia Illuminati office.
Eh.
Illuminati.
Hatari wanangu.
Why? Ask me why. Kenyans went to Uganda to go and vote. That is why the election was cancelled.
I'm continue.
Hey!
Right, sema vipi, mambo vipi jamaa hapo tulipe se?
Yeah.
Yo nyota nyota.
Bwana we. Kama kawa hizi kama kawa mwanangu.
Unasemaje msela? Ehe.
Majamaa anakuambia kwamba ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni, lakini sasa hivi mwanangu ukistaajabu ya Musa na sio Kenya tu, ya Wakenya.
Utaona ya Kenya. Unaona ya Kenya.
Ya Wakenya mwanangu.
Hatari kubwa ndugu yangu.
Bwana hapa hivi tuko na mambo mengi sana ambayo leo tutakwenda kuonesha hapa. Vitu vitano vikali ambavyo ni crazy kabisa ambavyo vimefanyika Kenya recently kabisa.
Ehe. Ehe.
Lakini before that, Captain Nyota niko hapa.
Kama kao MCJDC aka the Simba Giant the Mic Champion kukupeleka mida zake kuhakikisha kwamba msee unapata kila kitu ambacho anasema kinajiri each and every time.
Au sio bana? Bana, Kenya sasa hivi imekuwa ni moja kati ya taifa, yani ndio taifa pekee, sio moja kati ya mataifa, ndio taifa pekee ambalo sasa hivi linasumbua dunia nzima, mpaka Watanzania wa Nigeria hawezi kufanya mambo yao bila kutaja Kenya.
Dunia nzima. Hatari.
Yani ukifanya content yako lazima utaje Kenya. Yani lazima utaje Kenya.
Basi acha ukiwa kule Moscow. Ukienda Moscow, juzi nimekuwa Moscow.
Ulikuwa unafuata nini kule?
Tulia ndugu yangu, biashara ni mingi. Unaelewa? Unajua kando na hii biashara tuko na biashara zingine za nje. So nilikuwa kule Moscow, watu wakisikia, tujaribu tukuuliza uliza watu country gani ambayo labda unatambua Afrika?
Hata sio hivyo, wanaulizwa what is the capital city of Africa?
Wanakuambia Kenya.
Hata wazungu wenyewe wanajua hivyo yani. Kenya ama Nairobi wanataja hivyo vitu viwili kwa babake.
Wanasema hizo vitu viwili.
Tuko na 5 things ambavyo ndo craziest kabisa zime happen recently kabisa. Tuanze na tukio moja mwanangu, la jana tu tayari mwanangu.
Lipi hili?
Mwanangu, kama Freemason wanadaiwa, sisi ni kina nani tulipe rent? Silipi mwanangu. Mwambie.
Unasema kwamba Freemason kidogo amwambia kwamba tunafunga mlango kwa ajili ya deni. Nasikia kama milioni 19 hivi.
Yaani Wakenya waogopi kabisa, wanakwenda mpaka majengo ya Freemason wanafunga gate, wanaambia kwamba hamna kuendelea na ibada zenu.
Wanakwenda mpaka wana, yani very crazy bro.
Kodi mamilioni ya hela mwanangu.
19 million wanadaiwa pale.
Unajua shida hata sio kusota kwa Freemason, but yani Mkenya anaenda pale anamwambia, oya mwanangu check kama vipi mwanangu check. Ibilisi yuko wapi?
Tunataka kuzungumza naye.
Tunahitaji tunataka vijana wake wako pale wanasema kwamba ibilisi hayuko, ametoka kidogo.
Tunataka kuzungumza naye. Hayupo. Tunataka kuzungumza na ibilisi mwenyewe bosi Dongwe. La sivyo sisi tunapiga padlock hapa mwanangu.
Na wakafungiwa mwanangu, sio utani.
Hiyo ni Kenya hiyo.
Wakafungiwa mwanangu.
Hiyo ni Kenya.
Sio Kenya, Wakenya, Wakenya.
Sijui kama
Yaani oh, Wakenya mwanangu.
wa Kenya hao.
Wewe jamaa, hebu check reaction crazy ambazo zina happen huko mtandaoni. Huyu hapa jamaa, sikiza mwanangu.
Hatari.
Hadi Illuminati hawalipi ushuru.
Hatari sana. Hebu tuone hiyo. Anasemaje?
Hadi Kenya yenyewe Kenya hatuogopi. Hadi mnafungia wa Illuminati office. Mnafungia. Wakenya hadi mnafungia Illuminati office. Illuminati.
Hatari wanangu. Hatari sana. Check reactions pale.
Na nikiwaambia Kenya ni jehanamu hamusikiangi. Wamefungia hadi Illuminati office.
Majamaa washafika.
Sasa pia Illuminati na venye wanakuanga na do.
Na reflector zao, tuko kazini mzee.
Wanasema bwana tuko kazini, hizi ni hatuogopi mzee baba, sisi tumekuja na tunataka hela, hatutaki mambo mengi.
Hatuogopi mzee baba. Tunataka
Haya kidogo kijana akatoka akamwambia, waya vipi, ni kama kidogo bosi hayuko. Hatuna tatizo basi, tunaomba tuitie ibilisi.
Wewe mwenye mnaingianga Illuminati, hebu mtuambie kama mwekewa ya hii mwezi.
Bila shaka hajalipwa mwezi.
Yeah, hawajalipwa hiyo mwezi. Yaani anasema nianze kama watu wale watu wa Illuminati. Kama kina Shak Bell.
Niliona comment Wadogo tu bwana.
Ule dogo ule.
Uko ndani yule.
Atuambie kama amewekewa hii mwezi.
Wamelipwa bwana.
Unajua hawa vijana wana wengi sana ambao wako kule Illuminati. Wanaongea sana vile ambavyo wanapata hela, vile ambavyo wanaishi vizuri, magari maprado za kikuu, yani ambazo zinakimbia pale.
Wakamshawishi Shakbel akaingia kule.
Akaingia pia. Sasa ndo juzi nilisikia kiniambia, oh mwanangu kuna deal fulani mahali imechelewa. Sijui kama una book hivi, alafu nikashangaa vipi. Sasa baadaye kidogo siku mbili nikaona sasa hilo tukio la kwamba ofisi zimefungwa.
Wanadaiwa, sio kufungwa ndo wanadaiwa alipe hela.
Wanadaiwa walipe shilingi milioni 19.
Bana, milioni zenyewe wanangu, sikiza bana, very soon hao jamaa wataandamana.
Hey.
Wale
Kwa sababu hawajalipwa mshahara yao. Very soon utaona hayo mambo.
sasa mimi natamani sana kuwaona wakiwa maandamano, wakiwa kwenye barabara foleni. Hiyo siku lazima habari wapate. Na ngoja sana wao uandamanaji wao ule.
Sikiza.
Mbona?
Lakini ili tukio mwanangu cheki limevunja rekodi.
But yeah.
Unajua ni Kenya tu ndo ambaye hichi kitu kimefanyika, mpaka Chief Goodlive mwanangu amejitokeza anasema kwamba bwana atakuja Kenya kuwalipia Freemason ile rent yao ambayo anadaiwa.
Imevunja rekodi. Ile balance ambayo imebakia.
Lakini alikuwa na wakati unasema kwamba hawa washikaji ni mburukenge tu wa kawaida. Alikuwa anawatukana sana mtandaoni kwamba ni mafala tu wa kawaida. Freemason.
Lakini sasa ina maana kwamba lazima kuna mtu ambaye anapewa hizo hela za kulipa, lakini anazikula.
Anazikula.
Sasa ndo mimi nashangaa huyu ibilisi haizioneshwa. Haizioneshwa kuna mtu mahali anakula hela. Kwa sababu hizo sidhani kama ni za miezi 2 3 tu.
Lakini kuna uongozi wa finance ambao labda unashughulika kulipa rent nini na nini vitu kama hivyo.
Si ndio hao sasa, mbona ibilisi hakuna?
Lakini nakuuliza landlord mwenyewe ni nani?
Landlord mwenyewe na akakubali wakachora hizo masanamu pia na hizo nini zao. Enyewe pesa nayo ise. Yaani landlord hakutaka kujua. Alisema tu wewe bana fanya hivi, kama ni biashara yako ichukua nyumba ifanye kazi yako.
Hii story noma sana. Mimi mwenyewe inanishangaza sana.
Imegonga sana ise, imegonga sana. Kumbuka kwamba ni Kenya tu ambapo imefanyika. Mpaka majamaa wanashtuka sana duniani kote, wanashangaa kumeendaje tu. Hii ni hatari. Reactions ziko mingi sana pale kwenye mitandao za kijamii. Watu wanaweza tembea tembea wakicheki one inakuaje.
Ukiachana nayo mwanangu, tuko na story ya kuna washikaji walifika Uganda pale. Uganda mapema kabisa.
Kule Kampala.
Wanasema kwamba bana hatuwezi, nyinyi ni majirani lakini sisi ndo capital city of Africa. Kwa hiyo kama kuna taifa ambalo haliendi vizuri kabisa, sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba kila tunanyorosha.
Kuhakikisha kwamba tunanyorosha. Tunanyorosha ni kwa sawa.
Inakuwaje mzee anazeka kabisa lakini bado yeye ndo kuongozeni na mwenyekiti.
Hiyo uongozini.
Wacha tuje tupige kura, mshikaji aondoke, mzee aondoke kwenye madaraka, vitu kama hivyo.
Yaani Wakenya wakatoka moja kwa moja hapa nchini, wakavuka boda, wakaingia mle ndani.
Kenya boda tena kwa miguu mzee baba. Na sio eti Wakenya wawili, sio watatu.
Wala watatu, zaidi ya 1000.
Yaani kwamba wanakwenda kupiga kura.
Wakaenda kupiga kura. Yaani nakwambia wamefika pale, wamepiga foleni. Unajua kitu ambacho kinashangaza. Kura walipata kwanza vipi? Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, lazima kuna kitambulisho. Walifanya fanyaje tu akaenda. Na unajua hii iligunduliwa baada ya kupigwa kura tayari.
Ikabidi kwamba elections zifungwe sasa.
Zikifungwa tena.
Lakini kwanza hiyo safari yao waliandaa vipi wakaondoka, wakavukaje boda mpaka wakafika kule, mpaka wakapiga kura pale?
Sasa ndo sisi wa Kenya. Sisi ndo wa Kenya hao sasa.
Oya, tusikilize huyu jamaa ni reaction, amefanya reaction kutoka Nigeria kule.
Reaction.
Jamaa anasema kwamba achana na taifa la Kenya. Tumsikilize mwamba huyo hapa.
This life, no balance.
Tumsikize anasemaje.
Ladies and gentlemen, information reaching me right now is that the election in Uganda has been cancelled. Why? Ask me why. I didn't hear you. Ask me why. Because Kenyans went to vote. They said Kenyans went to Uganda to go and vote. That is why the election was cancelled.
I'm continue.
Hey!
Banange.
The fear of Kenya is the beginning of, oh my God, I don't know.
Hata mwenyewe anasema jui.
Sasa jamaa ni wa Nigeria na amekuwa akireact sana vitu vya Kenya.
Hata wenyewe anasema kwamba hata sijui niseme nini.
Ndio nakwambia.
I don't know.
Ajui na aweza akajua basi kwa sababu sisi ndo tunajua.
So, unaona sasa hizi ni baadhi ya vitu ambavyo zimefanyika kwa muda mfupi sana. Kwa muda mfupi sana, yani hatukai tukio linatokea, hatukai tukio linatokea. Wacha jamaa yani kutoka Kenya kabisa unaenda kupiga kura nje jirani.
Bana.
Unachukulia kama nchi yenu kabisa. Nasema sasa sisi ndio kusema.
Ladies and gentlemen,
Ndio maana tulisema kwamba Kenya sio nchi tu. Kenya ni taifa kubwa sana.
Capital City America sasa hii, sio Afrika peke yake. Obama mwenyewe aliwahi kuzungumza kwenye speech zake kwamba mimi natokea Kenya, mimi ndo rais Amerika.
Yeah.
Aliongea kwa Kizungu, sasa sijui alisemaje.
Oh, sijui ndugu yangu.
Hebu sema kwa Kizungu. Na ile lafudhi yake anayoongea nayo. I am the president for Africa.
I'm told of Kenya and now in
Bana pua ama kaza tako. Utoe sauti ya Obama.
I know Kenya from Kenya and now American president.
I am the president of America and I'm from Kenya.
President oh. Yeah.
Achana na sisi.
Hatari.
Imeisha hiyo.
I say reaction nyingine nasema namna gani?
Bana.
The new trendings, mtu wangu anakuambia vitu ambavyo vinafanya sana. Zinapigwa na zinapigwa zinapigika, zinagonga vichwa vya habari. Unasemaje?
Bana, tuko na tukio la Rais Ruto kurushiwa kiatu.
Sio kurushiwa tu, kupigwa.
Alipigwa.
Unajua
kuna kurushiwa.
Kuna kurushiwa.
Kianguke kando.
Unajua kuna kurushiwa kianguke kando ama labda unarushiwa ushike. Lakini ili kupigwa, unaelewa? Hebu reaction kwanza ya huyu jamaa, hii ndio imenimaliza sana. Hebu iweke pale. Twende kazi.
Umetenga viatu milioni 1. Kwanza tupunguze. Sasa wewe unanirushia manzi yako.
Hebu rudisha.
Rama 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 Rama.
Oya, cheza mara ya mwisho. Cheza tena huyo.
Mwanzo sio?
Anze tena. Anze tena.
Viatu milioni.
Ujue ni Ruto huyo.
Umetenga viatu milioni 1. Kwanza tupunguze.
Hey!
So fresh mwanangu.
Hatari.
So fresh kabisa.
Hatari. Hatari bini hatari jamani. Sasa unacheki ule ni Ruto amepigwa design. Na unajua sio Ruto tu.
Ni rais.
Ni rais.
Na sisi rais ni rais ambaye yuko madarakani.
Madarakani, unaelewa? Unajua kama ni mtu ambaye alihudumu akatoka labda sema kwenye checheche zake za kuba hapa na pale. Lakini ni ambaye anahudumu sasa hivi. Ndugu yangu,
Lakini hebu turudi. Wewe unaona kwamba ni poa walichokifanya ama alichokifanya huyo jamaa kurusha kiatu ama
Huyo jamaa ambaye alirusha kiatu, sio mimi nasema, lakini mbona haikuwa jiwe? Sio mimi nasema. Reaction za Wakenya walikuwa wanasema hivyo. Sio mimi nimesema bwana.
Sio mimi.
Ni reaction ya watu. Nilikuwa nasoma reaction ya watu wanauliza, mbona haikuwa jiwe? Lakini huyo jamaa alikosea.
Alikosea.
Alikosea wapi brother? Alikosea kumpiga rais kiatu, au sio? Oa chunga utaabductiwa, chunga.
Rama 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 Rama
Hatari, hatari zaidi ya hatari. Yaani jamaa kabisa akajitoa muhanga. Akasema huyu jamaa nimekuwa nikimtafuta siku mingi, leo lazima kieleweke.
Na kile kiatu mbona utafanana na chako?
Kiatu changu ndugu yangu, kiatu changu sio size kubwa kama hiyo. Size 12 brother. Right, I say kama kawa, you call me boy MCJ, it is the mic champion.
Bana, mimi naitwa Captain Nyota kama kawa kama kawa nalicheki Block 21 podcast ndani ya Captain Nyota TV number 1. Yes.
Kwa mpigo sana.
Mwingine hapo hapo
ambao lazima tuhakikishe kwamba utakuwa unapata kuchemka zaidi na kuchemsha, eh? Bado unahusiana na rais. Unasema namna gani kwamba
wakati wangu nilikuwa na kopi sana, lakini mtihani wangu niliufanya kwa wakati. Nilikuwa na kopi kiukweli, mimi sidanganyi, nilikuwa na kopi.
Sasa
hakuna mwalimu alikuwa anaweza kunishika. Waje wanishike sai.
Na ndio maana unanisumbua sana siku zote kwenye makompyuta hapa. Najua na kuangalia anga hivi nashangaa huyu jamaa alienda shule akasoma, kumbe alienda kumaliza shule.
Cheki, unajua kukopi, nilikuwa na kopi kutoka kwa brain hadi kwa paper.
Hamna ndugu yangu.
Nielewa mwanangu.
Wewe ulienda shule kumaliza.
Sasa mwanangu,
wakati sio unaenda kusoma unaenda kumaliza. Wacha tuone wengine wanasema namna gani.
Cheki, niko na dogo langu mwanangu ameandika Mwakenya. Mwakenya mrefu hivi yani kwa kila mtihani. Lakini mara ghafla mwanangu anaambiwa kwamba bana mitihani haitafanyika mwaka huu. Kitu ambacho mimi mwenyewe binafsi sijawahi kukiona kwenye taifa lolote lile pale. Kimefanyika Kenya. Ikatangazwa kwamba bana mitihani ya mwaka huu mwaka ujao.
inaahirishwa Na sasa wale wa mwaka kesho ambao wanafaa kufanya mwaka kesho watafanya namna gani? Ndio maswali tu ambayo tunajiuliza.
Kwani mwanangu ukitoka 1 ukienda 2, wale wenye wako 2 wanaenda wapi?
Sasa waende 3.
Mwaka mwingine basi.
Ndugu yangu
ama wote watafanya kwa pamoja. Mimi sielewi.
Hapana bana, hili lazima liangaliwe tena. Yaani kwamba Rais Ruto ameweka sahihi kwamba mitihani zinaahirishwa. Hazifanywi tena. Hazifanywi tena kwa wakati ambao unastahili. Kwa sababu ya nini? Wacha tusikize, kuna reactions fulani
jamaa hapa hivi. Jamaa huyu hapa.
So somebody make me understand this, that out of more than 650 billion Kenya shillings in the education budget for the country, this government cannot afford to cater for 12 billion for the examinations for our kids. 12 billion out of Almost a trillion Kenya shillings. Yani tulifika hapa aje wa Kenya? How did we get here? How did we elect this kind of rascals to run the issues of this country?
Sikia vile amemuita.
Aya, chenye amemuita anajua yeye mwenyewe. Mimi kitu changu ni hiyo pesa hiyo. Amesema bilioni hizo hapo hivyo.
Sasa
Taifa linashindwaje? Mbona wasisacrifice waseme kwamba wale ambao wako serikali wanalipwa serikali, like mishahara yao ya miezi kama miwili mitatu hivi wasilipwe, wachukue hiyo hela walipie ama wafanyie hizo shughuli, wafanye funding ili mitihani iende kama kwa kawaida.
12. Wafandi huku wafanyie shughuli ambazo zinafaa kufanya kwenye mtihani.
Sisi wenyewe mwanangu tunakaa mwaka mzima tunaingiza shilingi 5,000.
Sasa ngoja hata wacha hilo kabisa. Unajua shule zote hapa nchini Kenya unajua zinalipa. Unalipa school fees kama mzazi. Unajua unalipa hata kama kuna kiwango kidogo ambacho kimetozwa pale na serikali, lakini bado kuna hela ambazo zinalipwa. Mashule zinalipwa 70,000, 150,000, 200,000, mpaka zingine zinalipwa 300,000. Unaelewa? Na kati ya hizo pesa ambazo zinalipwa, unajua kuna hela kidogo ambazo zinakuwa zinawekwa pale kama za mitihani. Unaweza enda kwenye, ukiangalia kwenye hao watu ambao wanafanya kwenye KCSE, tuseme sekondari, unapata kama kuna shilingi 6,000 labda 500 zimewekwa kwa sababu ya zimetengwa.
Zimetengwa. Tumia neno zimetengwa. Bado vipi wewe?
Sitaki kujaribu kutumia kitu ambacho kinahusiana na yeye, like oh, sijui nani.
Sasa ni kweli zimewekwa.
Haya basi zimetengwa.
Zimetengwa
Zimetengwa shilingi kama 6,500 kati ya school fees ambayo utakuwa umetoa. Hii school fee, hiyo pesa inaenda pale kwenye mtihani. Sasa hizo ziko wapi? Hatutaki sasa zile za serikali.
Sasa niuliza mimi nikujibu ziko wapi?
Hatutaki zile za serikali. Hatutaki za serikali, tunataka hizo zenye wazazi wametoa. Ziko wapi?
Humu tu.
Hebu tusikize tena, songesha mbele.
Humu tu.
Tuende kazi.
Because you have to remember that education is the most important ministry, because this is where you are nurturing the nation.
Yeah.
This is the future of the country. This is where you're nurturing the future doctors, teachers, all sorts of people who contribute to nation
Very selfish.
Sio maneno yako.
building.
Sio selfish.
And you cannot manage to cater 12 billion. And in fact, when parents are actually contributing, they're paying for these examinations,
Hey.
Kwanza before tuendelee, kama kwa mfano mshikaji amepush hizo exams zifanyike mwaka ujao. So ule muda ambao wanafunzi watakuwa wanatakiwa kwamba wamaliza shule, je, wazazi wanatakiwa walipe school fees ama inakuwaje?
Hata wacha hivyo. Watakuwa shuleni bado ama watakuwa nyumbani?
Ama atakuwa shuleni bado?
Wakuja wakae nyumbani kwa miezi kama hizo zenye atasema kama ni 5.
Ndo wasahau. Wataenda kujibu nini kwenye mtihani?
Ndio waende sasa mtihani sasa, ama watakuwa wapi?
Mimi maoni yangu niko nayo kwa kichwa, sitaongea hapa.
Balaa sana, balaa sana.
Sitaongea hapa.
Mimi nitaongea, niko na meeting ndampata soon. Nitaenda kuzungumza naye kwenye ofisi.
including the junior
Au tumpigie.
Tutampigia simu siku yake.
secondary
Sikiza mwamba huyo hapa.
education examinations, the primary school education examinations, and KCSE. Something is cooking in Treasury, because inasemekana that there is an official, one official who decided last minute to remove that budget line for examinations. If it's one person, it means there is a directive that came from State House.
Hatari. Yes.
Yani hii country 2027 tusipoilainisha shauri yetu. Because see, look at the decisions we made in 2022.
Sikia.
Look at what it's doing. Look at what it's doing to the future of our kids.
Hatari.
It's no time to debate whether we need examinations or not. It is what it is. Let's treat the situation as it is. Kids need to sit for these examinations. And if the government is not going to provide a budgetary line item for them, they're literally playing Russian roulette with the future of Kenyan kids. Easy poor. Let me know what you think.
Sawa. So jamaa anauliza maoni.
Anauliza maoni.
Unafikiria kitu gani kuhusiana na sakata zima? Mimi sitaki kuzungumza sana vitu vya serikali mwanangu. Kwa sababu da sio kuogopa.
Unaogopa sana. Fumba macho. Ingia kwenye comment section, tuambie.
Utafinywa sehemu ambazo sio za kutajika. Utafinywa ufinyiliwe.
Ufinye ufinyike.
Yaani ngoja nikwambie kitu. Utashikwa, uvutwe, upigwe, upigwe, uangushwe, ukanyagwe, ufye hewa.
Hatuogopi bro, hatuogopi.
Haina fanga, sisi ni Wakenya. Anyways, kama kaa nini? Tuko na maoni ya kwetu, au sio bana?
Kumpigo sana.
Vipi huku?
Kumechacha.
Jamaa ameangua helicopter. Mwanangu cheki hapa.
Sasa bwana, lingine la 5 ama ngapi?
Ncha tano hichi. Cha tano hichi.
Chipi.
Hichi Hichi cha tano hichi kipigo.
Chitu.
Cha tano.
Anapiga sawa, piga twende.
Yani mshikaji fulani kulikuwa, sikumbuki ilikuwa event gani, lakini kulikuwa na Oga Obinna kwenye hii ndege mshikaji. Baada ya tamasha hilo ndege inaondoka, jamaa akawa hata kuondoka pale. Sijui nia yake ilikuwa gani, akaondolewa pale. Lakini ndege bado inataka kupaa, mshikaji akarudi tena pale, akashikilia pale, jamaa akapaa Sasa huyo alifly huyo.
Akapaa na ndege. Alikwenda mpaka sehemu ambapo alikuwa anatarajia kufika.
Hii video mwanangu mimi ilinishangaza
Hatari sana. Nakwambia huyo ni Mkenya huyo. Huyo ni Mkenya.
Hebu tu check, ni Mkenya huyo.
Hebu tu play out tusikie.
Nataka ni mute kwa sababu ana copyright, ina copyright, nilisikia ngoma Rose Muhando huko ndani.
Mute.
Nimeweka kapela. Jamaa yule yuaenda na ndege.
Kabisa ndio huyo. Kasonga
Huyu amefanya reaction zake eti ameanguka kutoka huko juu mpaka kwenye kitanda kwa babake.
Hatari. Huyu wa Kenya brother. Hatari.
Cheki mwanangu. Cheki jamaa akashika vizuri.
Akaning'inia. Akasonga juu.
Alafu kumbe alikuwa hajui, kumbe hichi chuma ameshikilia mwanangu acha shika moto. Yaani kwamba kina get hit.
Wakati na guruma guruma. Wakati na guruma guruma.
Boda boda peke yake. Sijui kuendesha ndege.
Sasa masuala ya ndege ni
Alafu alimuonaje yule dereva pale chini? Ama kuna kamera pale?
Dereva mgani tena?
Dereva ndege, pilot.
Oh.
Captain. Basi ni dereva, sema tu amepewa jina kwamba ni pilot, lakini si dereva si anaendesha.
Pilot.
Anaendesha chooni peke yake, tulia.
Kwa Kiswahili anaitwa nani basi?
Pilot.
Pilot.
Nahodha. Nahodha captain kama mimi. Tulia pilot.
Sawa pilot.
Rubani.
Ni pilot.
Rubani.
Twende nazo.
Rubani.
Hatari.
Anyways, kwa mtazamaji rahisi kwamba akitupatia comment ya kwake ni tukio gani ambalo limebamba zaidi kupitia sema comments ni nyama zaidi, lakini pia kama kuna tukio ambalo tumeliacha nje fresh, dondosha hapo kwenye comment section. Alafu baadaye tukichekicheki hivi tutalifanyia reaction. Au sio?
Alafu kuna piga zaidi tunakuja kuja nalo moja kwa moja ili tuweze basi kuliajia kabisa. So kitu ambacho kufanya, ingia pale kwenye comment section kama kawa, uweze kuacha comment yako, useme kati hizo reaction tano gani ambayo imekubamba sana ama gani ambayo unahisi kwamba imekuvutia sana. Alafu vile vile kama kuna nyingine ambayo tumeacha nje, achia pale tuambie.
Binafsi mimi naona kwamba hii ya Freemason kufungiwa kwa sababu ya renti imenimaliza sana. Unajua hili ni sijui ni shirika au nini tuliite vipi, lakini kama ni shirika sawa ambalo
tunaaminia kwamba lina pesa sana.
Alafu linaogopwa dunia nzima.
Kweli.
Hicho kuwa na pesa ama kutokuwa na pesa sio hoja sana.
Unajua mtu anaweza kuambia kuogopwa.
Ni kuogopwa. Hoja yangu ni kuogopwa.
Inaogopwa sana dunia nzima. Sasa inaitwa Freemason, Illuminati.
Na unaenda unafungia Freemason.
Huku tulijaribu sana. Tulijaribu sana kupiga piga masimu kuingia huko. Wakatuambia hatuwezi sisi. Kumbe walikuwa wanakuja kufungiwa. Tulijaribu sana.
Panga mwanangu, sio?
Hatari.
Sisi bana tusepe, labda kama una kitu chako cha mwisho
Hamna kitu cha mwisho. Labda kusonga tu kuhakikisha kwamba watu waingie pale wacheki matukio, watu wachie comments, tunapenda comments sana. Kama kawa.
Haina vanga mzee baba.
Baadaye MC Jedis.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.